Nataka kidogo tugusie mchezo wa jana, George Ambangile. Nataka tumtazame Chico Ushindi kwa namna ambavyo umemtazama, amepata nafasi nyingi za kufunga, lakini pia ametengeneza pia nafasi za kufunga. Kwako Chico Ushindi ambaye hajapata fursa sana ya kuzungumzwa, nikasema leo ni kupatie kijiti hiki kidogo tumtazame Chico Ushindi.
Mimi nafikiri kwa wote wanaofuatilia ligi ya Tanzania bara, siamini kama Chico Ushindi anahitaji maelezo mengi.
Ndio.
Hajacheza katika kiwango ambacho wengi wanatamani awe katika kiwango hiko.
Ndio.
Yeah. Ukilinganisha na wachezaji wengi ambao wako, na ndio maana huwa anaanzia benchi. Nafikiri yani hahitaji hata uwe na PhD au hahitaji maelezo mengi ya mchambuzi, kwa sababu uzuri wa mpira wa miguu bwana uko pale yani. Kama blue ni blue tu inaonekana. Yaani haiwezekani mimi saizi hapa watu nianze kuambia da bwana unajua yule. Yaani ameperform katika kiwango cha hali ya juu sana. Yaani kila mtu anaweza akaniona da aisee, Ambangile leo umetukosea adabu.
Ndio.
Ya kusema ni mchezaji wa namna gani siwezi kusema sana kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza namuona na hajacheza mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ngumu. Naweza labda nikamtolea ufafanuzi mtu kama Bangala, Aucho, Mayele, Juma, Moloko, hao wachezaji ambao wa kigeni ambao wamesajiliwa msimu huu, kwa sababu ni Diarra ambao nimewaona wamecheza mechi nyingi mara kwa mara. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kumtolea ufafanuzi.
Audhani pengine hii inatukosesha uhalali wa kumzungumzia kwa sababu hatujamuona kwenye mechi nyingi za kutosha.
Yes. Ya ukiacha tu kwenye mechi nyingi sijamuona kabla ya kutua Yanga. Kuna baadhi ya wachezaji ujue unaweza ukawa umewashuhudia sehemu, umewaangalia mechi mbili, mechi tatu, mechi nne, unaweza ukaona okay, huyu ni mchezaji wa namna gani, anacheza kwa kiasi gani.
Unafahamu sifa zao. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema okay, yuko hivi, labda hapa tu kuna vitu vimemkataa.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, lakini kwa mtu kama Chico sijawahi kumuona kabla ya Yanga. Na ndani ya Yanga sikumbuki kuna mechi alicheza dakika 90, sikumbuki. Na mechi nyingi akiingia labda anaingia labda baada ya dakika 20 maybe 15, na hata akianza kama kuna mechi ambayo ameanza unakuta anatoka amalizi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kusema, na sio tu kwa Chico. Inawezekana ni kwa sababu tu nilishawahi kumuona David Bryson akiwa KMC. Kwa hiyo nikwambia ni fullback ya namna gani. Lakini kama sijawahi kumuona Bryson KMC, hata sasa hivi ningeshindwa kumtolea ufafanuzi ndani ya Yanga. Ni kwa sababu game walizocheza inawezekana azifike.
Lakini kwa dakika hizi ambazo amecheza, maanake nilikuwa katika kibanda umiza kimoja, wanasema kuna kitu ndani ya Chico Ushindi, ila tu ni muda wa kucheza, pengine bado hajapata muda mpana zaidi, lakini wanasema ana kitu, yani kuna kitu anacho.
Mitazamo obvious itatofautiana kwa mitazamo itatofautiana kwa mchezaji ambaye amecheza dakika chache sana uwanjani. Kuna mtu atakwambia kuna kitu kipo, kuna mtu atakwambia hamna. Kwa mpaka pale ambapo tutapokuwa tunaona amecheza dakika nyingi uwanjani, unaweza ndio maana nakwambia sasa hizi naweza nikatoa comfortable kabisa, nikatoa maelezo kuhusu Moloko, Mayele, Juma, Bangala, Aucho, Diarra au wa kimataifa.
Yeah.
Comfortable kabisa naweza nikatoa maelezo kwa sababu ni
Kwa hiyo tutumie kauli tu rahisi kwamba Chico Ushindi bado anajitafuta.
Mimi nafsi nafikiri ni kweli kwamba bado anajitafuta, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo anavyocheza, sawa, ana utulivu pale anapopata mpira, lakini pia ana shida katika maamuzi yake pale ambapo anapokuwa na nafasi ambayo unategemea kwa aina ya mchezaji ambaye ametoka TP Mazembe afanye maamuzi yaliyokuwa ni chanya. Lakini anakosa jingine ambalo amekuwa akilifanya, anakuwa ni bora zaidi anapocheza katika eneo lake anapokuwa na mpira, lakini kuna wakati pale ambapo anapohitajika labda asaidie mpira unapokuwa umepotezwa, moja kwa moja huwezi kukipata kitu hicho, kwa sababu anaonekana kama vile hana spidi kubwa sana ya kutoka katika eneo lake analoshambulia na eneo ambalo timu yake inapokuwa imepoteza mpira. Kwa hiyo inategemeana na Yanga nini ambacho walikubaliana naye katika mkataba wake huu wa muda mfupi juu ya Chico Ushindi, lakini katika mazingira ya kawaida kutakuwa na vikao vingi sana kumtathmini baada ya mwisho wa msimu juu ya Chico Ushindi.
naomba nikutolee mfano rahisi.
Ndio.
Kwa mfano mtu ambaye hakuwahi kumuona Makambo kabisa. Hajawahi kumuona Makambo kabisa kucheza Yanga msimu ile kipindi cha Zaera. Kwa sasa hivi mtu anakuambia, niambie kuhusu Makambo, yaani wewe unamuonaje? Jibu linaweza ikawa straightforward sana. Hapana. Mule hapana, mchezaji pale wa daraja la chini sana sana. Lakini Kwa watu ambao wamemshuhudia Makambo sasa hizi wanaweza kwa mkono shavuni. Yani sababu unajua yani timu aliyocheza ndani ya Yanga wakati yupo yeye kipindi kile, ukiangalia na timu hii ni timu mbili tofauti.
Ungaunga mwana hiyo.
Na Mwamba aliweka goli 19 wavuni.
Yeah.
Alifunga magoli ya kila aina. Alifunga kwa kichwa, alifunga mguu wa kushoto, alifunga mguu wa kulia, alifunga ndani ya penalty box, alifunga nje ya penalty box. Alifinish kwa tap-ins, alifinish kwa kudribble, anamchukua mtu anafinya. Nafikiri mechi kipindi kile ilikuwa sijui na stand wale, alimkamua mtu anafunga na mguu wa kulia. Alifunga kila long ball kutoka kwa Yondani anaunganisha hivyo hivyo.
Ibrahim Ajibu pia.
Yes, kwa hiyo alifunga kila aina ya magoli ambayo alikuwa anahitaji kwa center forward. Aliweza kucheza na goli kalipa mgongo, anakwenda kushoto, anakwenda kulia. Alikuwa everything complete package. Na ndio maana haikuwa yani ya kushangaza kuona Horoya wanakuja kumsajili. Yani haikushangaza sana, ulikuwa unajua mchezaji wa namna gani. Kwa sasa hivi kaja akamkuta Mayele anafanya vizuri, naye form iko chini. Mshambuliaji yoyote anahitaji dakika uwanjani, anahitaji confidence ya kucheza. Ukiona mshambuliaji ambaye anacheza anajua hapa nipo kwenye uangalizi, hapa nipo kwenye usaili. Licha ya kwamba Makambo hahitaji usaili kwa sababu unajua nini alichokifanya. Ni sasa hivi labda Emmanuel Arnold Okwi arudi, hahitaji usaili, unajua kabisa ni mchezaji wa namna gani, ama Miquissone unajua kabisa ni mchezaji wa namna gani, alishacheza hapa.
Yeah.
Kwa hiyo unajua huyu nini anachoweza kukifanya. Kwa hiyo kwa yeye Makambo hahitaji tena usaili, lakini anajua sasa hivi kila akiingia uwanjani anajua inawezekana hii chance nikitengezewa ndio hii ya mwisho. Inawezekana hapa inatakiwa kwa hata ile confidence inaondoka. Yaani anahitaji kwamba acheze akijua nikikosa nafasi fresh, nikikosa nyingine fresh. Ni kama sasa hivi ilivyotokea Mayele, alicheza mechi ngapi? 3 sijui mfululizo hajafunga. Lakini unaona jinsi hata akiwa uwanjani anajua it's okay tu kwa sababu nitacheza mechi ijayo, nitacheza tena na nitatengenezewa tena nafasi. Kwa hiyo ndio maana unaona jinsi gani na hata kama alikuwa afungi, unaona vitu vingine vyote anavyovifanya ndani ya uwanja. Ataenda pembeni, atadribble, atatengeneza nafasi kwa sababu anajua hata nisipofunga mechi ijayo nitacheza. Kwa ile confidence anayo. Kwa mtu kama Makambo ukianza kuona unasema hivi ilikuwaje? Inawezekana labda Chico yuko kwenye grupu kama hilo. Mimi binafsi sijawahi kumuona akiwa TP Mazembe. Kwa hiyo sijui ni aina gani ya football player mpaka pale labda nitapoona labda jinsi gani. Kwa sasa hivi itakuwa rahisi, nitakwambia hajacheza katika kiwango ambacho kila mwana Yanga anasema okay, sasa hapa tuna mchezaji hatari mikononi mwetu.
Cha kusikitisha unaweza usimshuhudie.
Ya ndo ya hiyo ndio ya.
Safari ikawa imeiva.
Bado hajavaa viatu vya Kisinda. Sawa.